Wapi? Joka. Zile nguo maana umetoa pale unazifua au umezitoa?
Nguo zile.
Eh.
Zile nitafua tu anko, siwaza. Jua lenyewe linatoka linazima, linatoka linazima. Mimi nitazifua tu zile anko.
Sasa hata kama unataka utazifua, ikitakiwa uzitengenezee mazingira zikae sehemu nzuri. Sasa zimekaa pale mwanangu, umezikusanya umeziweka chini hivi.
Ah, pale mbona hamna shida pale anko, mimi nazifua zile. Mimi nazifua zile. Sema hapo kwenye
Yaani issue sio kufua, kitu chochote kikikaa sehemu sio sahihi ni uchafu. Yaani hata iweje. Kwa hiyo zile nguo kama unafua baadaye au unafua muda ambao utakaojisikia, zikusanye ziweke sehemu nzuri. Au uzirudishe kama kwenye begi, zirudishe kwenye begi, baadaye ukipata muda wa kufua ndo uzitoe tena. Lakini vile ulivyotoa unasababisha hata chumba kionekane kiko rafu.
Ah, basi fresh, mimi naenda kuzifua, mimi naenda kuzifua.
Wewe njoo kama ufui basi wewe zitoe. Mbona unataka nguo bwana hapo?
Natoa mwanangu hapo. Kufua tu.
Hapo. Oe. Oe. Wewe una tatizo gani, mbona unalala sana?
Ah. Hapa si ndo nilikuwa nawaza hapa nikazitoe zile nguo zile niziingize ndani bwana. Da, sio nikazitoe zile nguo bwana niingize ndani bwana. Au sabuni yenyewe nayo imebaki kidogo, sijui kama itamaliza nguo zile. Labda hapo kama una jelo nyingine nikachukue sabuni.
Nguo zako na mwenyewe mimi jelo. Wewe ushakunigea mimi jelo kufulia nguo zangu? Au wewe tu unataka upewe jelo ili kununua sabuni? Wewe ushakunipa mimi?
Yaani hapo wenyewe si nilikuwa na jelo nikachukua pale, sema sabuni imebaki kidogo tu.
Nakuuliza wewe ulishe kuniongezea mimi jelo nikachukue sabuni? Au wewe ndio unaona ndio uko sahihi kusaidiwa? Jelo jelo kuomba wenzio. Umetoka kuamka muda sio mrefu. Sasa hizi hapa muda wote tunalala kama teja. Kwa hiyo hatuli mzee.
Na mwanangu hapo.
Eh?
Mimi rafiki nalala basi. Mimi nimepozi tu hapa. Sema nikasema niangalie TV lakini naona TV yenyewe sielewi. Mimi nitafua tu mwanangu basi fresh, mimi nitaenda kumkopa pale sabuni nini, sema nasikilizia kidogo. Nasikilizia kidogo.
Unajua wewe mtu mzima. Sio umeelewa? Na kama ni mtu mzima inatakiwa wewe unajitambua. Uvivu wa kijinga, kuto kujishughulisha, sijui kukopa kopa watu vitu vya ajabu ajabu, mtu kama kitu kama shilingi 500, wewe umeamka tu na nini unakuja unaenda kumkopa mtu, hiyo sio kitu kizuri. Ushaona? Wewe unapenda sana kulala. Yaani haupendi kujishughulisha mwanangu. Haya kama saizi hapa. Unajua kabisa kila siku mimi ndo nikiamka, maana nimeseti jiko, nimeosha vyombo, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wewe unaweza ukaamka ndani ukaja tena kulala hapa. Usiku haukutoshi au ndo wewe mwenzetu maisha wewe akishua. Muda wote wewe unataka kulala. Eh? Oya. Oya.
Ah. Mimi nakusikia anko, mimi nitafanya kazi. So umesema swala la kuchangia kodi hapa. Mimi nitachangia kodi hiyo. Mimi napata hela muda wote hapa.
Mimi nimezungumzia masuala ya kodi hapa.
Kama mnadaiwa mlipe.
Huyu jamaa anaomba kishamba rafiki yangu. Huyu muda wote yeye analala, muda wote yeye anasinzia.
Nani?
Katoa minguo akafue. Ameitoa miguu kwenye michafu kwenye begi.
Mimi sijaona mfuaji, sijaona mfuaji.
Nani analala?
Sasa mtu alikuku wangu kuja kugombana kweli hapa.
Ah, kuna kuku.
Neneka.
Umeona alivyoshtuka kwa mali za wanaume wenzie?
Wewe anko, wewe na wewe rafiki yangu unashindwa kumaliza mambo rafiki yangu, nani analala sasa? Nani analala? Mimi nalala, wewe si umenikuta mimi macho hapa umeniambia kafue, nimekwambia naenda kufua. Sikilizia nige 500 ya sabuni, sijakwambia hivyo?
Sasa unaniambia mimi nalala
500 ya sabuni wewe kama anaipata wewe unaikosa vipi? Kama anapata 500 ya sabuni wewe unaikosa vipi?
Afu anaongea.
Nani?
Yaani wewe kama huyu anaipata 500 ya sabuni wewe unaikosa vipi?
Asa mimi silinunua, sema sabuni imebaki kidogo.
Kwa kila mtu akisema alifanya vitu vingine vitafanyika. Aya sasa huyu aya wewe si ulinunua. Wewe si ulinunua, aya mimi jana nitoe hela kula.
Basi bwana, mimi nitakopa pale kwa Mangi.
Kwanza usha kutumia sabuni yake lini alinunua?
Anza kuongea mambo ya ajabu ajabu.
Wewe umesha kutumia sabuni yako? Ulinunua wewe?
Anko mimi nitakopa kwa Mangi usiwaze.
Wewe mtoto wa kiume, alafu una ndevu sasa hivi mtu mzima wewe unajisahau. Wewe muda wote wewe mtoto wa kiume una usingizi mtoto. Mambo haya anatakiwa alale mtoto wa kike tena mdangaji, katoka usiku kuhangaika, asubuhi ndo analala. Eti wewe sasa hizi muda wa kuamka wewe ndo unataka kulala tena.
Kwani anko na nini?
Na nini vipi nakuelekeza usije ukapoteza utu mjini hapa?
Sasa kama kulala na si ulale mshikaji wangu, na si ulale rafiki.
Ili weje?
Zile nguo nafua mwenyewe mimi hapa, mimi usiniharakishe mimi sasa.
Kwanza sikia, sio usiniambie nikuharakishe. Kwanza una
Usiniharakishe, unaniharakisha maisha, atakuja kuzeeka mapema bwana. Kila kitu lazima uende slow. Uende slow. Haya niwe na haraka haraka ya nini sasa? Mimi nimekwambia nataka kuishi kuzeeka mapema. Acha bwana habari zako za kishamba bwana yako bwana. Mimi umenikuta nimelala, nimepumzika na tuliza akili yako. Na wewe si ulale sasa.
basi basi katoe zile nguo ziweke kwenye ulipotoa ulipotoa.
Ah, mistoi bwana kama kwanza ushasema sijui za kwangu sijui nini, wewe hazikuhusu, wewe fanya maisha yako bwana. Alafu hata kama nalala usingizi wa kwangu mimi, wewe mwenyewe kama vipi unaweza ukalala. Wewe vipi bwana? Mimi niwahi kuamka amka naenda wapi? Naenda wapi mimi niwahi kuamka?
Sawa.
Mimi nimelala, nimeamka na usingizi tena nalala. Wewe kama inakuuma njoo tulale wote hapa.
Okay.
Wewe fanya maisha yako bwana.
Sasa sikia.
Ah.
Mbona sio muda mrefu kila mtu anafanya maisha yake? Kwa sababu sio watoto wa kiume hatuwezi kulala kukaa pamoja muda wote. Kwa hiyo kila mtu atafanya maisha yake. Kama wewe kitanda cha kwako utachukua kitanda, mimi kama godoro kwangu nitachukua godoro. Kila mtu sasa, kwa sababu maisha sio sionekane na kunyanyasa au sionekane nini.
Yaani kusinzia hivi kidogo ndo nataka tuvunje urafiki.
Ah, kila sio ni kuvunja urafiki, sio watu wazima, inatakiwa kila mtu aishi maisha yake. Sasa mimi natakiwa nilale na demu wangu, natakiwa ikiwezekana nitengeneze familia. Sionekane na kunyanyasa mtoto wa kiume na kuhimiza masuala ya kufanya maisha, alafu inaonekana kama mimi labda nakufokea. Wewe mshamba, ni mimi maisha kwangu.
Sasa hapo utajuaje kama nimempa mwanamke mimba? Ah,